Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview niko na bimdada mrembo ambao mnamuona kwenye screen za kamera zetu za Ga Power. Yes, niko naye na mtakwenda kufahamu majina yake hivi karibuni tu kwenye exclusive interview. Subscribe, like na comment, tutakuwa umeua behind. Niko na mnyama kivuruge. Inakuwaje?
Poa.
Mzima?
Yeah.
Mishe vipi?
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Kama kawaida tunamshukuru Mungu.
Mzima?
Mm-hmm.
Ya, tuanze hapo, labda kwa mashabiki wa Ga Power ambao hawakufahamu na wengine ambao labda wanakuonaga lakini hawakufahamu kwa majina. Labda kwa majina ungejitambulisha.
Naitwa Gift la Queen.
Okay, Gift la Queen.
Mm-hmm.
Ndio jina lako ambao ulipewa na wazazi au ni la ustaa?
Jina ambalo nilipewa na wazazi ni Zawadi, ndio jina kamili kabisa.
Au sio?
Yeah.
Zawadi.
Mm-hmm.
Kwa ukaichange kwa lugha yetu ile, au sio?
Si unajua tena mambo ya ujana.
Au sio?
Yeah.
Superstar.
Kawaida.
Ila nimependezwa sana na style yako kwa sababu najua msanii au superstar kuna vigezo ambazo sasa hivi vipo kwa wanawake hawa, unasikia labda nywele zingekuwa zimepigwa msuko mzuri, lakini tunaona tu umebania nywele.
Mi ni mwanamke ambaye ninayejiamini na kila kitu ambacho niliumbwa nacho Mungu nafikiri nakipenda sana, na ndio maana mi mambo yangu aga sio mambo mengi sana. Yeah.
Au Gift anaamini sana kwenye dini?
Mi nasali ndio. Yeah, nasali na naamini kabisa kwenye dini.
Labda tungetamani kujua na watu wajifunze kutoka kwa Gift. Labda wangetamani pia kujua hata kanisa yako ambao unasali.
Mi nasali kanisa la Yesu hapa duniani kwa mtume wake wa pekee Simo Kimbangu. Yaani kiufupi watu wengi wanapenda kuliita Kimbangu.
Au sio? Au sio? Tungetamani kujua pia kwa nini Gift aishi kama wanawake wengine, hata kama mtu yuko kwenye maadili ya Kikristo zaidi, lakini kuna mifumo ile ya kuonesha kwamba msanii anatakiwa kuwa hivi, na muda huu nipo kwenye kazi napaswa niwe na appearance ambayo itakuwa ni nzuri zaidi.
Nafikiri kila mtu anaishigi kivyake anavyotarajia yeye mwenyewe kuishi, na kuna utofauti wa mtu yupo kwenye kazi na mtu yupo nyumbani tu amechili.
Okay. Okay.
Na kwa leo hii nafikiri mmenikuta tu nipo nyumbani, nilikuwa nimetulia na ndio maana mmenikuta hivi.
Au sio?
Ila ikiwa sehemu nyingine tofauti na hapa kwenye mazingira mengine, nafikiri mtu aga anabadilika kufuatana na mazingira.
Okay.
Kuna unaweza ukawa kwenye mazingira haya ukawa uko tofauti na hapa kwengine ukawa uko tofauti pia.
Yes. Nakubali sana.
Yeah.
Ya, tungetamani kujua pia, je, Gift kwenye kanisa hao labda ni ana kitengo gani kule? Labda ni mwanakwaya au labda ni yule mtu ambaye anasali tu kila Jumapili ikifika anakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mi kanisani kwetu na vitengo viwili ambavyo ninavyofanya kazi.
Okay.
Ya kule mi ni mlinda amani, yani shemasi, pia naimba.
Okay. Au sio? Au sio?
Mi ni mwimbaji.
Mwanakwaya. Au sio?
Yeah.
Hivi kipi ambacho kilikushawishi Gift kwenye kuingia kwenye tasnia ya muziki wa hapa kwetu?
Kifupi tu ambacho naweza nikasema ni kitu ambacho mi nakipenda na nilikuwa napenda sana kuimba.
Okay.
Yeah, kukafika stage mtu fulani akawa ananishawishi, mbona unaweza? Na mi kujaribu nikaona kweli naweza.
Au sio? Kajiona kwamba mimi sishapita kwaya, kwa hiyo nimebarikiwa na vipaji vingi, au sio?
Yeah, kabisa.
Au sio? Kwa namna moja ama nyingine, Gift ni mtu ambaye amebarikiwa na vipaji vingi, na Gift ni mtu ambaye ni artist pia ni actor. Tukizungumzia actor yani mwigizaji, kote huko umeshika nafasi hizo. Kwanza kwenye tasnia ya uigizaji, Gift, kipi ambacho labda kilimshawishi kuwa tena mwigizaji na huku ni mwimbaji?
Kuwa mwigizaji naweza nikasema tu in short, mi sanaa naipenda sana.
Ndio.
Na sio tu huko kwa kuigiza, bali niliwahi kucheza hata mpira.
Okay.
Ya, nilikuwa player.
Okay.
Ikafika stage matatizo fulani ambayo yalitokeaga kule kwenda kucheza nje ya hapa kambini, nikawa nimekuja navunjika huko, nikaona niachane na mpira.
Ndio. Au sio?
Yeah.
Changamoto ya mpira hiyo.
Nikawa nimeachana na mpira, nikaona hapana, wacha nijaribu kwanza kwenye Uigizaji nione inaendaje. Na kwenyewe kule kwenda kujaribu ikatiki, ndo ikaenda hivyo.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Labda watu wangetamani kujua kuhusiana na Gift kwa kuwa ni mtu mwenye vipaji vingi, labda role model wake ama mtu ambaye waga anampenda zaidi sana, mtu ambaye alikushawishi labda ukimwangalia kuimba kwake ni mtu ambaye ukasema kwamba kesho nataka kuwa kama msanii fulani ambaye anajulikana na umaarufu wake.
Mimi kwa wasanii ambao wanajulikana nilikuwa nampenda sana JD.
Okay.
JD ndo msanii ambaye nilikuwa nampenda sana sana.
Okay, Lady JD.
Yeah.
Okay.
Na nikatamani kabisa niwe kama yeye.
Au sio?
Yeah.
Na kwa upande wa uigizaji ilikuwaje mpaka Gift akasema kwamba hata kuigiza naweza na niwe kama dada fulani ambaye anafanya vizuri?
Mi kwa kuigiza nilivutiwaga tu kuigiza kwa Kanumba.
Okay.
Yeah, ndo ambaye alikuwa amenivutia zaidi sana. Series zake zile, nikawa napenda.
Au sio?
Yeah.
The way Kanumba alivyokuwa ana act na wewe ukasema kwamba kesho na kesho kutwa kwa hao wadada ambao labda Kanumba anawatrain ambao ana act nao labda na mimi niwe mmoja wapo, si ndio? Endapo ungekuwa mwanaume sasa hivi ingekuwa Kanumba sasa hivi wa camp, eh?
Yeah. Yeah, so unajua kila kitu matarajia.
Au sio? Ya, tuzungumzie kazi yako ambayo iko mtaani sasa hivi na wiki 3 zaidi, inaitwa Na Enjoy. Na Enjoy ni kazi ambayo nimesikia link yake, nimekwenda kuiplay YouTube. Ina ladha yake na nikasema kwamba kweli pale umeua. Ulifikiriaje kwanza kuleta track kama ile pale ambayo inatambulika kwa jina Na Enjoy?
Unajua kazi ambazo tunazozifanya hapa tunaiga maisha ya watu.
Okay.
Yeah. Na kitu kama na kile ni kitu ambacho kinasumbua wanawake wengi, na sio kwa upande wa wanawake tu, na wanaume pia, mapenzi yanasumbua watu.
Okay. Ndio.
Na hicho ndo kitu ambacho kilinifanya mimi nikae chini na kuandaa ile track.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo una enjoy, umeenjoy kwenye mapenzi au umeenjoy kuwa mwenyewe?
Hapo na enjoy kuwa single.
Kwa single. Kwa hiyo sio kwenye mapenzi.
Yeah.
Kwa wale ambao wanateseka kimapenzi zaidi na labda amempenda mtu fulani lakini amekuja kusikia mtu ambaye yuko moyoni mwake tabibu, ubalake anaenda tofauti na moyo wake. Je, unawaambia nini kitu hicho? Kwa sababu tunasikia kwa Gift hapa na enjoy kuwa single.
Naweza nikawaambia tu kwamba mahusiano ni kitu ambacho kinajengwa na watu wawili.
Okay.
Na ukiwa unamwazia mtu na yule mwenzio akuwazii, ni lazima utateseka tu kwenye mapenzi ya.
Ndio. Au sio?
Kwa hiyo ni kitu cha kuchukua akili.
Au sio? Hivi kwa hao mabinti binti ambao ni mapiskali zaidi wanakuambia siku hizi upendo hakuna, tunadili na cash money. Kwako wewe unafikiria nini kuhusiana na hao, au una lengo gani la kuambia kitu gani kama usia?
Mi sidhani kana kwamba naweza nikamwambia mtu mapenzi hakuna. Hela, mbona mi nazitafuta?
Okay.
Ehe, mi mwenyewe natafuta hela.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema tu ni kudili na upendo. Pale ambako unaona unapendwa, hapa naweza nikapendwa na kutunzwa pia, dili na hapo, sio kutafuta pesa, hapana.
Okay. Au sio?
Wanawake tunapambana. Wanawake tunapambana, tunatafuta pesa.
Au sio? Okay, hivi tuzungumzie kitu kimoja Gift, ni kuhusiana na channel ambayo unaposti nyimbo zako inaitwa Big Stars. Big Stars ni kundi au Big Stars ndo meneja wako?
Ile pale ni kundi. Yeah. Kwenye hiyo channel tunafanya kazi watu watatu. Tupo watu watatu, yupo mimi, yupo Big Star, kuko na Delva.
Okay. Okay.
Ndo tunafanya kazi kwenye ile channel. Ila sasa hivi wenzangu wote wawili wapo USA, nimebaki peke yangu hapa, na ndo maana nafanya kazi na kuposti kwenye ile channel.
Au sio? Au sio? Mimi nikafikiri kwamba labda ilikuwa ni channel ambayo ni ya group, lakini kila mtu anatoa kazi kivyake.
Iko hivyo, naweza nikasema iko hivyo maana sasa hivi ndo mfumo ambao unatakiwa sasa tuanze nao.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi kumekuja Record Awards ya Nyaru Trending. Tukizungumzia kuwa kuna vipengele vingi, lakini tuzungumzie vipengele vyako viwili. Je, kwako unahisi itakuwepo? Kuna Record Award ya mwaka huu 2024 ambayo imetolewa na Nyaru Trending. Kuna Best Actor, Best Actress na kuna ile Best Artist. Je, katika uigizaji wa kike unaweza ukawania hiyo tunzo Au katika usanii wa kike unaweza ukawania hiyo tunzo, au katika hivyo viwili utakuwa wapi ambapo umebezi zaidi?
Mimi kote kote naweza nikabezi, lakini sasa hivi sijawa sawa kisaikolojia kwa matatizo ambayo yamenikuta siku hizi mbili tatu ya.
Okay.
Kwa maana hiyo sijitumi sana kufanya kazi, na ile kazi yangu ilipostiwa, mi kuposti tu kazi nika nimefisha babu yangu akawa amefariki ode.
Okay. Okay.
Tupo kwenye msiba tena, nyumba yetu hii ikawa imekuja kuunguzwa. Kwa maana hiyo zile akili za kukaa chini na kujituma zaidi sana kwenye kazi bado nishapoa, lakini ingekuwa eti akili zangu zipo fresh kabisa, nipo kikamili, nafikiri kote ningewini.
Ndio. Pole sana. Au sio? Umejiamini.
Mi najiamini kwa sababu mi ni mpambanaji pia.
Au sio? Hivi ni kitu gani labda Gift huwa anapendelea zaidi sana, favorite yake ni kitu gani labda anakipendelea sana?
Mi napenda vitu vingi, na kitu ambacho waga napenda kwenye maisha yangu ni sanaa.
Okay. Okay.
Sanaa naipenda sana.
Sana unaipenda sana. Okay.
Ni mojawapo wa maisha yangu sanaa.
Au sio?
Yeah.
Neno la mwisho la kushare na mashabiki zako na mashabiki wa Ga Power ambao wanafuata nafasi ya kuangalia online hii hapa.
Kikubwa tu naweza nikawaambia nawapenda sana na wasichoke kutufuatilia, maana wenyewe sisi bila wenyewe nafikiri hatuwezi chochote, maana sapoti yao ndo inazidi kutupushi.
Okay.
Kwa maana hiyo tu tuzidi kuombeana Mungu, na kikubwa ni dua na uzima pia.
Au sio?
Yeah.
Subscribe, like na comment, utakuwa umeua zaidi kwenye exclusive interview tulikuwa na hishi na bimdada ambaye anaitwa Gift la Queen. Unyama unakuwa ni mwingi sana. This is Ga Power. Shukrani kwa mashabiki wetu wa Ga Power ambao wako Marekani pamoja na ambao wako huku kutufuatilia na kuzidi kutusapoti. Endeleeni hivyo hivyo, bila nyinyi sisi hatuwezi, na bila nyinyi Chance hayupo, Alex hayupo, pia na Bin Justin hayupo, pamoja pia na Side Mnyamwezi. Unyama unakuwa ni mwingi sana. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.